Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaendelea kukumbushana kuhusu faida na sababu za sisi Waislamu kufunga. Leo tukiwa katika sehemu ya sita, tutakumbushana kuhusu jambo muhimu sana ambalo wengi katika sisi tunalipuuza au tunaliacha pengine kwa kutokulifahamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu ametuambia, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwani hakika katika kula daku kuna baraka. Ndugu zangu, wengi katika sisi hatuli daku kwa kuona kwamba kula daku kama ni jambo la ada, kumbe sivyo. Kula daku ni jambo la sunna, na kula daku ni jambo ambalo lina baraka sana. Katika kipindi kile mtu anachokula daku, katika chakula unachokula kile ni chakula kina baraka sana. Nani asiyetaka kubarikiwa? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, ni'ma suhuri lmu'min at-tamr, daku lililokuwa bora sana kwa mu'min ni kula tende. Ikiwa mtu una tende basi kula tende, kama huna basi utakachojaliwa. Na katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kusisitiza watu kula daku akasema, tasaharu, kuleni daku, walau bijaraatil mai, japokuwa kwa kunywa tama la maji. Yani mtu asiache kula daku hata kama hawezi kula, basi anywe japokuwa tama la maji, ili awe amepata baraka za lile daku. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha ubora ule wa wakati ule wa daku, yani mwisho wa usiku, Allah akawataja waja wema akasema, wabil ashar hum yastaghfirun, na katika kipindi kile cha mwisho wa usiku huwa wao wanafanya istighfar. Kwa hiyo mtu unapokula daku, kwanza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kula daku mwisho wa usiku. Maswahaba wanasema kabla ya adhana ya pili ya alfajiri kwa kiasi kama cha kusoma aya 50. Kwa hiyo ni karibu sana na adhana ya alfajiri. Mtu ajitahidi kula daku, na wakati wa kula daku usisahau bismillah. Baada ya kumaliza usisahau alhamdulillah, usisahau kufanya istighfar. Haya ni mambo muhimu yatakayokuletea baraka na faida kubwa sana katika maisha yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuamka usiku kula daku, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe baraka zinazotokana na daku. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.